Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Esma Platnumz ya bado bwana anazidi kulapata
Yep. Okay.
na hii wanaita my birthday tour.
Okay. Alikuwa ana enjoy.
My birthday tour, my birthday trip, my birthday what? Kila kitu. Lakini anasema kwamba bwana lazima enjoy bwana siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa
Sawa sawa. Sawa. Baada ya kutimiza miaka kadhaa.
baada ya kutimiza ana miaka mingapi? Hajataja.
Atakuwa kwenye 38 au 37 au anatafuta 40 kama Mange Kimambi. Oh.
Huyu hapa hivi.
Wakubwa sana hawa.
Huyu mkubwa
Kama Mondi Steve anaenda 30 na ngapi hiyo?
32.
32. 88, 89.
Mamake alisema ni wa 90. Mimi nafuata maneno ya maana mimi nafuata, mimi yake niko serious. Mzazi, hey, ogopa sana kitu anaitwa mama.
Mama tuna alidanganya pale.
Mama yake alisema mtoto wangu ni mwaka 1990
Na kwenye yale magugu ma website manini Diamond mpaka ma YouTube manini huko pote ukisoma kwa Noni Isaac Abduli Boni 1980 tarehe 2 mwezi wa 10 1989, wapi katika kijiji cha wapi ni nini huko wapi Madale, karibia na nini nini Mbagala huko si mara wapi wapi, mambo ni mengi sana, lakini mama anasema 90.
na 1989.
Hata kama ni 90 asi miaka 32. Kwa kama 89 miaka
Yaani ndio nakwambia sasa hivi anaelekea mwaka hajakamilisha 32, hajakamilisha 32.
33.
Ndo anaenda sasa 32 mwezi wa 10 huo anakamilisha miaka 32. 2023 mwezi wa 10 anakamilisha miaka 33.
Mimi naishi na ile ya kwenye Google. Ile ambayo kila details zake zote.
Wewe kama unaishi na kwenye Google sawa, mimi naishi na kauli ya mama kwa sababu mimi namheshimu sana mama duniani. Mama ni Mungu wa pili. Mama yake alisema mimi mtoto wangu nimemzaa 82, wewe una kalili Google.
Yeye yani maana yake 90 kwa sababu ilikuwa ni mwishoni mwishoni. Yani kwa ni 89 mwishoni mwishoni, miezi miwili kuelekea 90, akasema kwamba kwa nini tu isiwe 90.
Inawezekana eh?
Aka simplify tu akasema kwamba hiyo 90 kwa sababu
Ya, kwa sababu hata mimi nimezaliwa ilikuwa ni 1980 na 1975 mwezi wa 12.
sawa.
Kwa hiyo naambiwa ni 1976.
Okay. Kwa maana yake mama aliamua kukadiria zile hesabu za kukadiria.
Jamani, hebu tuangalie hapa video ambayo Esma akaweza kuposti.
Shoka nguvu eh? Oh, time is running out.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Esma akaja akasema jamani jamani, huyu ngamia aligoma kunishusha. My birthday tour.
Alikuwa anataka kubaki tu amesimama. Wanambembeleza ashuke. Esma amesha panic hapo, moyo haupo, yani ni hatari. Unapanda mnyama anaweza kusema kwamba wewe tena napotea. Nasema napotea na wewe, naingia jangwani. Tutakutana huko mbele ya safari. Tukutane Saudi Arabia.
Sasa kwamba akamtagi pale Mama Dangote huyo, akaja na kucomment hapa, akamtagi huyo anajiita Nange, anajiita Nange wa Abidi. Anasema kwamba mwanangu, nilisema nataka clip ya ngamia. Umeona sasa macho alivyomtoka Esma, kaona anaangushwa hapo. Ushamba mwingi kweli kweli. Esma akaja akasema Mama Dangote jamani jamani jamani. Hey, kufuata mkumbo huku kidogo nife.
Kwa liga aliona ni bata tu kuenjoy.
Yeah.
Yeah, ni wachache sana. Naonaga watu wanaliaga sana, wanapiga makelele. Mnatulia.
Lakini kwa sisi
Unaambiwa tu yule ambaye analiongoza anasema kwamba shikilia hivyo vyuma, shika kwa nguvu. Yaani hata kifanya nini wewe shikilia tu pale pale, usijaribu kushika hata kuachia yale. Ukiachia maana yake unaweza kukutupa chini na ukaumia kabisa. Kwa hiyo cha msingi wewe ni kushikilia yale, kaza kabisa, hata kama ikifanya nini wewe shikilia tu yale pale. Okay, fresh, unapanda pale inanyenyuka, kwa sababu unaponyenyuka ukipanda juu hivi unakuwa uko juu sana. Kwa sababu panic na wewe ukaachia vitu unaweza kupigwa chini pale ukapoteza uhai. Sisi ambao tumepanda panda mambo kama hayo, tumeishi jangwani sana, Saudi Arabia kwenda Libya kule, ukirudi huku hivi unatafuta Oman, unashuka Madubai huko ndani ndani sana. Tunashukuru Mungu tumetembea, tumepata riziki, lakini bado kidogo tu Mungu atusaidie, tupate machopa.
Huyu mwingine sasa kwamba alivyoona anapanda kwindalini, kwamba alivyokuwa anapanda kwini ungemuona, hey, alikuwa anatetemeka hapo, pressure iko juu juu kweli kweli yani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Esma utakuwa umeenda na janaba, ndivyo alivyo ngamia ukiwa na janaba. Janaba ndio nini?
Okay. Kama hujaweza kwa mfano labda umetembea, yani kujitawaza ile kushika uzu, yani kujijanaba, sawa? Ni kwa dini ya Kiislamu na hata Wakristo pia, ila simtoga. Kwa mfano labda umeenda kujisaidia haja ndogo afu hujajisafisha kwa maji, kwa ukavaa hivyo hivyo, maana yake una janaba wewe. Umeona? Alafu labda umetoka kufanya uzinzi, labda hata mume wako ni nini, lakini
Tendo la ndoa yani.
hujajisafisha janaba. Hivyo yani vitu tofauti vile ambavyo sio vizuri vizuri. Kwa hiyo inaonekana hapo wewe unasema kwamba ukiwa na janaba maana yake hasimami. Sijui mimi kiukweli kama hasimami au inakuwaje.
Anahangaika, sio asimami.
Kusimama anateseka
Yani anainuka lakini hata kukushusha yani anaona kama
kwa shida sana. Watu ufie huku mgongoni. Haya bana. Mambo usafi.
Jua wanyama pia na wenyewe sometime kuna some protocols.
Unataka uzifuate. Kwa hiyo maana yake inaweza
Anakuwa ana sense.
kukumbua wakuta wataalamu wa wanyama sema umetoka wapi wewe? Kama mimi ningekuwa hapo ningemtishia sana. Angeongea ukweli wote, angetubu dhambi hapo siku hiyo juzi hivi.
Kwa sababu amegoma kulala.
Namwambia huyu inaonekana kabisa kuna kitu umekifanya na hujajisafisha. Sasa inabidi umetoka wapi kwanza?
Kwa sababu hapa kushuka itakuwa ni ngumu.
Hai, maanake haitoshuka hii, na ukilazimisha na kukanyaga, ukishuka tu chini na kukanyaga jichoni, ya maanake jicho na mbona angekiri angesema kwamba bana mimi kwa hiyo tunafanyaje sasa hapa, mimi kweli mimi nimepitiwa tu. Zima kamera nikwambie. Inabidi hii iende duniani.
Tujifunze, tutoe elimu kupitia wewe.
Tujifunze watu wengine. Kwa hiyo naruka sasa, luka ikuchote, luka. Hapo lazima ngekubali show.
Hapo mwingine akaja akasema kwamba ngamia kama ametisha hivi. Kwa sababu kwamba yani nilikuwa nasoma Arusha chuo, tukienda bwana hapo Snake Park Dar es Salaam, si ndivyo? Pale napanda nilipiga kelele acha tu. Kwa sababu kwamba Esma amekupenda ngamia.
Nataki ushuke.
Nataka shuke.
Sawa.
Kwa sababu kwamba ukiwa na janaba anagoma kukubeba, sio kukushusha.
Okay, wanafahamu.
Okay.
Kwa ukiwa na janaba,
Anagoma kukubeba.
sema mambo hatari sana. Mambo ya wanyama. Au ndo nakutana sana wanyama wale wanyama, wataalamu wa wanyama wanakuelezea.
Huyu hapa akaja kabisa akasema kwamba mama anagoma kabisa kila kitu.
Kuja
Wewe umejulia kwenye komenti yangu. Mambo ya janaba.
Umejua kwenye comment yangu.
Huyu hapa mwingine akaja akasema sina lolote mwaya. Nilijisikia tu kucomment kwako. Kwa sababu kwamba nakupenda Mai, hii akaunti yangu mpya ile ya mwanzo ilihakiwa, naomba ni follow my love. Hey.
Kampeni zinaanza pale pale.
Kadi.
Mapema sana, ama kuchelewesha.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.